Karibu Mwalimu Kuku Farm, niko na mtaalamu wangu huyu, ni kijana ambaye tulimpatia vifaranga, anasimamia mradi wa kuku, na leo nimekuja kununua mayai kwake kwa ajili ya kumuunganisha na soko. Nikimuuzia mteja wangu vifaranga wakianza kutaga simwachi. Tuko naye bega kwa bega na hakikisha namuunganisha na soko la mayai pia. Hapa ana kuku mbegu bora aina ya broiler bwana. Kijana anafurahi akapata ujuzi kutoka kwa Mwalimu Kuku Farm. Sasa hivi ananeemeka hapa hivi anazalisha mayai ya kutosha. Unayetamani kuanza kufuga mtafute Mwalimu Kuku Farm akupe mbinu ya kazi. Ehe, ufugaji ni wa kila mtu. Anza kidogo kidogo, Mwalimu Kuku Farm itakupa maujanja yote namna ya kufanya. Hili ni banda lake tu la kawaida, anatengeneza hapa tray 3 kwa siku mpaka 4. Tukipa mteja
Umeingia kwa nakutagia.
Huko umeangalia tu kwa huko.
Kuna wanakuja kule.
Hamna shida.
Lazima arudi jogoo.
Lazima mteja arudi. Hamna cha hata ukimuuzia hata kama ni daktari wa mifugo.
Mwingine aliniambia hivi unaosha na maji.
Anasema unaosha na nini?
Na maji. Au mbona wasafi hivi unaonyeshaga na brush?
Masafi.
Hapa tu kesho napiga dawa, kesho nasafisha napiga dawa. Yaani
Unapiga dawa kila huko au na
Mm.
Ah, na watu kesho ndio kusafisha napiga dawa ya utitiri.
Eh.
Kuna utitiri anatembea.
Wasisimizi wale wa nini hapa? Unapiga na unafanyaje?
Mabomba.
Atende sisi.
Sawa.